Yeah.
How are you doing, beautiful people?
We good, we good, good.
Tanzania, mambo vipi? East Africa, Afrika na dunia nzima.
Tarapatapa. Tarapatapa.
What?
Take away, it cake bo bo bo. Baby njoo sitiri, jua limezama bado nasubiri, lisali moja kwangu kama siku mbili, nieleze umefika Sinza ipi? Sioni dalili, sikipiga simu sikupati, wazazi hawajui uko wapi, maswali mengi majibu sipati, nabaki sijiwezi, lahazizi na kuhitaji tuyaenzi mapenzi, nakupenda zaidi waziwazi, nikate kiu na maji ya ubae.
Woo!
Baby, baby, nakupenda, you're my angel, nakupenda, nakupenda.
Wait.
I love you, I love you, I love you.
I love you so much.
But I want you to stay. Baby, baby, I want you to stay. Stay. I want you to stay. Baby, baby, stay. Kipenzi, stay. Tu, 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 tu.
Oh.
Bila wewe sina raha, sina raha, sina raha.
Bwana mwanangu ni mnyama sana, mnyama sana, mnyama sana. Ni uliendaga mahali ukajifunza mziki ama ni ile talent tu unagusagusa hapo unaenda mwisho wa siku unajua zaidi?
Niseme ni self-taught, kwa maana nimejifunza mwenyewe kwa kuwa inspired na watu.
Okay. Okay.
Sio kwamba nimeamka asubuhi napiga gita.
Mm.
Nimepata bahati katika kukua kwangu kupitia kanisani, kukutana na watu ambao wanajua muziki na walikuwa wanapenda muziki.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hata ukiona unachokifanya kina kuinspire, mtu anapata shida, like, I want to be like this guy.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme ilikuwa natural talent ambayo ni kama sukari iliyokuwa ndani ikapata kijiko ikakorogwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo through church, na zile spirit, unajua kuna spirit za commitment na vitu kama hivyo, vikanifanya niweze kudevelop ile talent ndani yangu kwa kuspend so many hours by learning how to play guitar, how to sing pembeni nje ya choir au nje ya kitu chochote. And so lakini baadaye nilipata nafasi, fursa ya kuenda shule ya muziki ambayo sikuweza kufanikiwa kumaliza.
Safi. Okay. Mm. Mm.
Nilipita denge kidogo kwa sababu mambo yalikuwa mengi.
Yeah.
Lakini ilikuwa muda Music Mayday.
Shule gani ilikuwa? Ni chuo gani? Mm. Okay.
Ilikuwa ni program ilitokea ya miaka kama mitatu, and waliwaajiri walimu hatari kabisa, wakufunzi niseme, ambao tuko nao Tanzania, kama Professor Mapana nadhani, ambaye sasa hivi ni head of department of music, I think music department pale wana FPA.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, alikuwa mwalimu wangu wa music culture.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni program ambayo ilikuwa inatoka certificate going to diploma, lakini ni ya dunia.
Mm.
Ukipata ile unaweza kuwa considered kokote, na unajifunza jinsi ya how to read, write music and na kufanya pia.
Mm. Nice.
Yeah.
Background ya familia yako ikoje? Wewe ni wa kishua au ni mtoto wa mtu mwenye maisha ya kawaida tu?
Mimi bana, nikisema kawaida nitakuwa nimekufuru Mungu, na nikisema wakishua nitakuwa pia nasema kama inaweza kuwa nimejikweza, nimejigamba.
Mm. Umejigamba. Lakini hali nzuri nyumbani, mkate, Blue Band, mayai, sausage.
Kwa kweli nawashukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa wazazi wangu.
Okay.
Mimi nimetoka kwenye middle class.
Okay.
Babangu mfanyakazi wa serikali, mamangu mfanyakazi wa serikali.
Mm.
Baba alikuwa upande wa mahakama, Pilato, na mamangu alikuwa ni mfanyakazi wa NSSF kipindi kile, tangu inaitwa NPF.
Mm. Mm. Okay.
NSSF nadhani ndio National Social Security Fund, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Lakini wazazi wangu ni watoto wa wakulima kabisa waliojipambania wenyewe kwa kwenda kutumia fursa ambazo wamepata na madaraja, wakajikuta wako kwenye nafasi zao za kazi, maana walisoma na wakazaa kizazi ambacho walitamani kwamba kiwe zaidi yao.
Mm. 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 Mm.
So nashukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, lakini siwezi kusema wakishua wala siwezi kusema mimi kwetu ilikuwa majalala, hapana.
Mm. Wamestaafu kazi?
Bahati nzuri au mbaya, wazazi wangu walifariki dunia wote wakati nikiwa teenager.
Do.
Yeah, asante.
Pole sana, pole sana. Lakini kuna mazingira mazuri waliokuwa washatengeneza ambao wakawachia nyie.
Mazingira mazuri yalikuwepo, elimu ilikuwepo tayari, tulikuwa tuko shule, lakini pia na ndugu, wa ndugu zangu si haba, Mungu kawajalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mambo hayakuwa soma, hayakuwa worse hivyo, lakini tulipitia changamoto hapa na pale, unajua, lakini end of the day tulisimama na tukaweza kutimiza yale tulikuwa tunayahitaji, kila mmoja kwa nafasi yake.
Mm. Kwa maana hiyo hakuna mzazi wako hata mmoja aliyeshuhudia ukianza safari yako ya muziki?
Oh, waliona, waliona.
Waliona?
Mzee wangu mimi alikuwa akipinga sana mambo ya muziki. Mzee wangu alikuwa ni mtu wa elimu sana, mtu wa elimu, msomi, na ni mtu ambaye smart kweli kweli alikuwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anaweza kuona future yake ya mtoto wake wa kiume wa kwanza katika uzao wake, kwamba kutaka awe na mtoto ambaye alikuwa na wasiwasi, kwa sababu back then nilipozaliwa na kukua mitaa ya Sinza miaka hiyo kulikuwa kuna wanamuziki pia.
Mm. Mm.
So labda baba aliona maisha ya wanamuziki wanavyoishi na yeye maisha yake, akataka labda mwanae awe na maisha bora zaidi mbali ya muziki. Lakini here I am.
Mm.
Ya, muziki unafanya kila kitu na hamna tatizo.
Kabisa.
Mambo yanabadilika, era zinabadilika, maarifa na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Na mziki umeshaanza kurudisha kile ambacho umekihangaikia kwa muda wote.
Alhamdulillah, mimi nadhani niseme muziki, nilivyoanza kuingia kwenye muziki, labda nitoe story fupi.
Mm.
Sikuanza kama like a recording artist. Fanbase yangu ilikuwa kutoka hoteli moja ya 5 star kwenda hoteli nyingine just by performing.
Okay.
I'm a performing artist, but I'm also a recording artist.
Okay.
So Mungu amenijalia vitu viwili.
Mm.
Kuna wengine wamejaliwa kuwa ni recording artist na wanaweza kuwa wakubwa sana duniani, sio tu Tanzania, lakini when it comes to performance, zero, oh, and inaonekana iko wazi.
Mm. Mm. Sure. Mm.
But wengine wamejalikiwa kuperform, lakini kwenye recording they can't produce a hit.
Mm.
But kuna wengine wamepewa zote.
Both.
Wako wengi tu, wako mifano iko mingi, akina Bob Marley, akina Michael Jackson, R.
Mm.
Kelly, Damian Soul, na wako wengi.
Yeah, I like that Damian Soul.
Yeah.
Yeah. Appreciating of yourself. That's nice.
Yes.
Na hiyo naiona ni kwa sababu ya njaa. Kwa sababu mwingine anaweza kusema sasa kama baba alikuwa na hela na nini, ulikuwa unahangaika na nini na muziki?
Kwa kweli njaa kali ni kali mpaka sasa hivi na njaa kali kama mdudu. Kwa sababu gani bro?
Mm.
Nikwambie, sio kwa sababu wazazi walifariki, wala I don't, yani don't, sitaki watu wote ajisikia to feel sorry for me.
Mm. Mm.
No, no.
Mm.
Njaa ilikuwa kwamba hakuna aliyekuwa akiamini kile nilichokuwa naona kutoka ndani, lakini wazazi wangu walikuwa wakiona nilikuwa rapper mimi.
Okay. Mm.
Unajua back then wakati nakuwa, culture ya hip hop Sinza ilitawala sana, graffiti, watu kulukaluka nini, watoto wanakwenda jioni labda sehemu wanaluka mapila, unajua zile sijui wanaziita nini, lakini unaona zile elements kama tano za hip hop zipo pale Sinza, na poetry zaidi, yani uandishi wa mashairi na freestyling zilikuwa.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda uwanjani sehemu ya mpira unakuta watu wana, katika hiyo era ambayo nimekuwa katika hiyo mitaa. Kwa hiyo ili ni inspire sana. Kwa hiyo zile reflections zilikuwa zinarudi nyumbani. Wazazi walikuwa wakiona sasa, hey, unajua ile kuchapwa mimi. Lakini mama alikuwa akifurahi akiona, anasema yeah, alikuwa anaona future. Mama alikuwa always ana support. Keep doing, keep doing. I remember one time tulienda, nilikuwa mkoa fulani, alafu ilitokea nilichomeka sehemu kwenye tournament fulani ya mashindano ya kuimba. Alafu nikaingia final. Sasa sikio wazazi wako nyumbani wamekaa, basi siwezi kutoka.
Oh.
Nikamfuata mama kama saa 6 hivi usiku.
Mm.
Zishapigwa simu na kasimu kangu fulani kadogo hivi.
Zishapigwa simu, ashakuja mpaka wajumbe, yani kuna rafiki yangu mmoja ambaye ana access ya kuja nyumbani. Kwamba ananisubiri, oya, yani kanipa sign zote mpaka kaaga nyumbani. Sasa siwezi kutoka, baba yupo. Na baba unajua yani hivyo vitu angeweza kuniua, yani angeweza kuniua.
Naelewi.
Mama nikamwambia, mama akaniambia, nikamuelezea mama, nilipenya penya huko nini nilipokuwa shule nini, nikaa nimeenda kule nimeshindana. Kwa hiyo bana nimeingia final. Kwa hiyo bana mama, yani naenda kuchukua ile hela pale, ile ushindi na uchukua pale. Watu wananipenda, nimeenda tu nimeimba club nini. Sikuwa mtu wa hivyo mimi. Kwa nime sneak, yani nilienda tu na mshikaji wangu mmoja, nikashika mic nikafanya fanya, watu wakapenda. Mama aliponisikia usiku ule akaambia go son, akanipa na funguo.
Wow.
Akaambia nifungie. Hakikisha akanielekeza vizuri jinsi ya kurudi, sababu anajua mzee analala upande gani, anakuwa upande gani. Yo, I'll never forget that, man. So RIP mom, uko kokote alipo. So that's it.
Rest in peace, yeah.
Na baadaye nikawa huyu, nadhani ile ndoto na njaa ilikuwepo, shauku kwamba hata ukikatiza, me I always keep doing what I love to do and learn and learn and grow and grow and grow.
Nice. Safi. Umeniambia hapo kuna utofauti wa watu wawili, unaweza ukawa performer mzuri na usiweze kuwa kwenye kurekodi ukatoa hit song.
Yeah.
Na unaweza ukawa unatoa ma hit song na ukawa star mkubwa ila kwenye performance ikawa zero.
Yes.
Ndio ile ambayo imekujenga zaidi ya wewe, umekuwa mzuri kwenye kuperform lakini kakunyima kuwa mkubwa wa kufanya ma hit song mengi, ambapo kwenye ma stage mengi kwenye mikoa mingi wakawa wanaona na kucheza ngoma zako.
Mimi nadhani na hit song kubwa mpaka zinawaogopesha watu. Nadhani yani si kwa kujivuna, lakini ni kitu ambacho Mungu amenipa. Mwenyewe najiogopa. Yani nikijiangalia kwenye kioo najiogopa. Nalia nikijiangalia kwenye kioo. Ogopa sana mimi mwenyewe nalia. Sasa sijui ukifika kwako itakuwaje. Bro, kilichokuwa ndani yangu si kidogo, kikubwa sana kaka, ambacho hakiwezi yani vitu vya zawadi, vitu vya vipaji ni zawadi.
I see. I see.
Ni vitu vinadhihirika, huwezi yani wanasema kwenye kitabu kimoja cha Mfalme Suleiman anaandika, nadhani Mithali, anasema kipaji ni cha thamani sana kwa yeye aliye nacho, maana kila kigeukapo mtu huyo anafanikiwa. Kila kigeukapo kikijitafuta kifanya hivi kina reflect kaka, kinafanikiwa.
Yani kikigeuka, yeah.
Kwa hiyo na bado naendelea kuinvest, sijafika napoenda, naona safari yangu inaanza, ila kwa hicho kipaji alichonipa nadhani kimekuwa kikubwa. Nimeanza kutengeneza hit song. Ukiangalia like 10 years ago, Hakuna Matata was like a fresh boy from high school. Imagine coming with this.
Hatima ni nzuri, inapendeza sana. Hima nasema kweli, usikatishwe tamaa. Tafuta tafuta, tazama jambo jema la kufanya, sio kurudi nyuma. Sahau yalopita, yameshapita, tugange mapya. Hakuna matata, usiwe na mashaka, hakuna.
Wow.
What are you telling me? Kwamba this wasn't a hit? Come on. And it's still mziki mzuri hauozi.
Ilikuwa hit. Oh, yeah, sure.
Utaendelea kuwa hit generation and generation. So sijui watu wana interpret vipi hit song. Lakini hit zimepigwa kwenye ni penzi pendo tu. Tudumishe.
Of course.
Tena sio hits za leo, ni hits za milele. Kwa sababu naamini Mungu akikupa kitu ni kitu cha kudumu.
Za kudumu kabisa.
Yeah, so nashukuru kwa hilo.
Nice. Una ngoma na Jinako 6 years ago.
Yes.
Na nimeona mna collab na kitu kingine kinakuja 2021.
Oh yeah.
We don't, hatutaongelea hiyo sasa hivi. Natamani nijue kwa nini kwenye mziki wako pia kwenye platform kama YouTube hauendi vile ambavyo unapaswa kwenda.
Aisee, hilo swali zuri sana. Alafu natamani hata MX angekuwepo hapa angeweza kujibu kwa sababu yeah.
Okay, ndo anayesimamia pia ya? Okay.
Lakini nafikiri tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kabisa.
Tulipotoka na tulipo, niseme si haba.
Sure.
Yaani tulipotoka ilikuwa giza totoro. Hata recognition, it wasn't easy, bro. You know, eh?
Sure. I know, yeah.
This industry is not easy kama watu wanavyofikiria wakiona. Like kila industry sio rahisi.
Kabisa.
Ni uvumilivu na kuendelea kuwa mnyenyekevu na kukitafuta kile ambacho Mungu umeona amekuwekea mbele yako, kwa sababu inawezekana. Sasa bana, Mimi nimeingia kwenye hiyo industry, mimi niko kwenye kipaji tu, sijui mambo ya biashara. Unajua for a very long time watu hawajui nimekuwa nikifanya vitu mwenyewe.
Sure.
Just do my takuja bana, hey, I call your brother, hey bro, vipi?
Hii inakomaa vipi?
Hey bana, nitakusumbua, nitakugasi hapa na pale. Lakini na wewe utakuwa, kuna wengine wana jicho la huruma na kuna wengine hawana jicho la huruma. Sasa kuna watu wengine wanakuja kwenye industry straight poop. Namjua my uncle is so and so and so, pa pa pa, wanaingia pale inakuwa hivyo. Sasa hizo vitu vile tofauti.
Vitu vili tofauti. Yaani struggle yako na yake ni tofauti.
Tofauti. Na building yetu haiwezi kuwa sawa.
The same, sure.
Sustainability na depend umeenda vipi chini na utaenda vipi juu. Kwa hiyo chini inauma sana. Hamna mtu anapenda kuwa chini bana.
Kabisa.
Sasa watu walifanya kupelekwa chini sana. Wakasema, sasa nitakufa.
Chini inauma sana.
Nitakufa. Lakini the more unaenda chini sometime ushukuru Mungu kwa sababu ndio uenda uwepo wako kwenda juu utakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu gorofa lolote unaloiona refu liangalie chini, chini yake ndio inakuwa ndio inaonyesha kile kilichoenda kule juu.
Msingi wake ulikuwa yenyewe.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ni yeye ambaye anainua watu kutoka chini kuwapeleka juu, na hata sasa katuketisha juu. Mimi kuwepo hapa, niko kwenye AyoTV.
Yeah.
Bro, I'm live. Now speaking of that,
Mwanzoni ulitupigia nyimbo mbili tofauti. So hiyo unaochezea ni nyingine ambayo unataka kuhakikishia watu ya kwamba hata yeah.
okay.
Baby njoo sitiri, jua limezama bado nasubiri, isali moja kwangu kama siku mbili, nieleze umefika Sinza ipi? Sioni dalili, nikipiga simu sikupati, wazazi hawajui uko wapi, maswali mengi majibu sipati, nabaki sijiwezi, raha zizi na kuhitaji, tuyaenzi mapenzi.
Mama.
Woo! So
Ndio huo huo mle mle, lakini walaji wanacheleweshewa kazi.
nachelewesha kazi.
Yeah.
Hii nyimbo inapendwa sana mtaani.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nimeshangaa. Nilizani wakati naenda kuiandika, nakumbuka nilikuwa naandika hii ngoma nikiwa na Quick Rocka. Kipindi fulani hivi mambo ya corona corona nataka kuanza, mvua zinanyesha, tuko ndani, nikamwambia hey, Quick, kuna kitu nimepata, nilipata pale kwenye kibaraza chake. Hebu listen to this. Akasema wewe umerogwa nini wewe? Twende studio wewe. Let's go to the studio right now. And this is how I recorded the song. Lakini ni kitu ambacho nilitoka na hisia fulani. Nimetoka nawaza tu, nawaza sijui kitu gani, kama story fulani ambao unajua umeenda umedundishwa, unajua zile kama unamuona mwamba fulani kadundishwa, amesikilizia kuanzia asubuhi mpaka jioni, that kind of situation. Nimechukua tu ile situation and then nikaanza kuandika. Kwa hiyo hichi ni kitu cha Kiswahili kabisa, kina relate na Kiswahili lakini kina relate na culture nyingi duniani.
Okay.
Yeah, what go on.
Okay, ulisha kukopi au kuangalia sana Sauti Sol?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Ni watu ambao unaweza ukawadefine vipi? Yaani mtu ambaye akitaka kupata utofauti wako na wao anaupataje?
Yuko wazi kabisa. Yaani ukipiga tu muziki wangu hapa na wao piga muziki wao tofauti, unaona kabisa.
Tofauti. Okay.
Piga mapopo hapo, piga sura yako mzuri, piga ni penzi pende tu, sijui katafute. Me, I truly appreciate Sauti Sol. These are our brothers. This is family.
Okay.
By the way, kuna surprise inakuja.
Oh.
Yes, kuna ngoma tumefanya na BN na Soul Generation pia.
Okay. Okay.
Ni ngoma zangu, kwa hiyo ziko tayari, ni wakati unaitwa. Kwa hiyo there's a lot of surprises. Ndio maana tunaona tunahitaji haya majukwaa, kwa sababu utamu wa hizi ngoma sio kuzisikiza kwenye radio.
Sure.
Utamu wa hizi ngoma ukija kunitazama live.
Live. Okay.
Yeah.
Ulishawahi kusolve mahusiano yako mara ngapi kupitia muziki wako? Yaani either unaachwa ama ndo umeachwa hivyo, lakini kupitia muziki ikabidi ufanye jambo lolote afu mama akarudi akasema okay.
Bana kaka, mimi niseme kitu ambacho naomba mnihifadhi pia kama hazina. Sio kwako, sio kwa yeyote. Nadhani ni hazina kwa kila ambaye aliye hai. When nikiwa kwenye zone yangu tu, nimejawa na utukufu wake tu, umenijaa, kama vitu fulani imenijia. Bro, when I sing, even if you got demons, zitaondoka hizo mapepo, zitaenda.
Kama kuna mashida yako hapo yatakatika, utaondoka pale you're free, because God has given me this and I've realized the power ambayo iko kwenye mkono wangu, yani nguvu katika mikono yangu hii hapa na hii sauti yangu.
Sure.
Kwa hiyo mara nyingi solution zangu mwenyewe nazisolve kwa hiyo, sio kwa watu wengine. Mwenyewe nikiwa na matatizo yangu na mashida yangu na machangamoto yangu, naweza kuanza kucheza tu music.
Ana ngoma nyingi kali. Hivyo unaweza kuja kuimba singeli?
Yes, mimi naweza, inawezekana, lakini hiyo singeli itakuwa haijawahi kutokea, yani tangu kuumbwa kwa dunia nitaifanya, kwa sababu naamini kwamba kila kitu kilichofanywa kimeshafanywa, lakini I've got that little touch, that uniqueness touch.
Yeah. Okay. Okay.
Ninapokuwa involved katika kitu chochote kinaitwa muziki, haijalishi atakuwa ni Bob Marley au R. Kelly, I believe my contribution it's gonna be outstanding. Hata kwenye chorus au chochote nitachofanya kitakuwa ni rangi ambayo ukiwa kule utaiona ile pale.
Yes.
Yeah, so yeah.
Nakuelewa. Okay, na uliniambia kipindi mwanzoni ulikuwa na rap. Still unaweza rap na unafanya rap.
Yes. Yes, I do.
Show them kidogo tu ya rapping zako.
No stress. No A, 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 A. Nasema D, D, D.
D D.
So, let me teach you something, right?
Okay.
Are you guys ready? Oh yeah, studio si mnanisikia?
We ready. We are ready. We are ready. Yes.
Sasa nikisema D, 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 mnasema D, D, D.
D D D. Okay.
D, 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 D. My name is Damian Soul, Damian Soul, Damian Soul, Damian Soul.
So Damian So
AyoTV. I say AyoTV.
AyoTV. AyoTV.
Wanaita AyoTV.
AyoTV.
Natililika hivi.
AyoTV.
Okay.
Let's go. Ladies and gentlemen, this is Damian Soul.
Yo, wananiita DDD.
D D D.
Sing DDD.
Yeah, D D D.
My name is Damian Soul.
Damian Soul.
Wananiita Damian Soul.
Whoa, Damian Soul.
Oh, ni AyoTV.
Ayo TV. Yo, Ayo TV.
AyoTV. Oh, AyoTV.
Ayo TV.
Nasikika hivi.
Ayo TV.
Oh, D, D.
D D.
Na AyoTV.
Ayo TV.
Oh, Damian Soul.
Damian Soul.
Wananiita Damian Solo.
Yo, Damian Soul.
No stress, no worries, be happy, not sorry for the conflict in the pages of your life.
Okay.
That's the story anyhow for the children growing up. This generation ain't nothing but rough, and the going gets tough, tough gets going, and you better get 'em up. It's a long road your own aim. You might lose direction, unaweza usione, and you better give it up. Koja city now simame. Now don't give it up. Usione shaka bro, jana ishapita, leo ni siku, keep moving on.
Woo.
Ni bora kusaka do, kuchapa lapa so, kumesha kucha, inua kichwa, hey, say no, come on, let me give you some more.
D D.
Serious. God is over the oh, okay, two, two, say, nasema D, D, D.
Yo, D D D.
Everybody D, D, D.
Yes, D D D.
Wananiita Damian Soul.
Damian Soul.
Damian Soul.
Yo, Damian Soul.
Say Ayo TV.
Ayo TV.
Ayo TV.
Ayo TV.
Oh, Damian Soul.
Damian Soul.
Damian Soul. One more time.
Yeah.
Sema go my life.
Go my life.
Go my life.
Go my life.
Go my life, go my
Go my life, no ma.
life, no ma.
Go my life, no ma. Bwana mnyama kabisa. Hivi umeoa?
Yo. Mi na mke.
Okay. Watoto wangapi?
Na mtoto mmoja tu. Mungu kanijalia nimepata mtoto mmoja mzuri sana wa kike.
Okay.
Anaitwa Queen Majesty.
Okay, safi. Okay, ana umri gani?
Yeah. Like miaka 2.5, anaenda miaka 3 sasa.
Okay, ndoa yako ni ya kanisa ama ni?
Ndoa haiwagi ya kanisa mzee wangu.
Yeah, okay, mlifungia kanisani, okay.
Ndoa ni ya serikali. Ndoa ya serikali.
Ndoa yangu ya serikali.
Sijai kuonaga sana mtu wa kuweka mahusiano yako public, maisha yako hayo ya mahusiano na maisha mengine sijui ni public. Kwa nini hauamini sana kwenye fan base yako kukujua ndani ama?
Wakati wa kunijua ningependa wanijue kwenye stage ya ngoma live, wajue nachowaza, kwa sababu mwisho wa siku connection ya mshabiki na fan ni burudani, ile bidhaa.
Sure.
Wakati umeshindwa kuproduce ile bidhaa yule mteja anapotaka, akiona kama wewe anatafutaga sukari fulani ya brown na una white sugar, atakuvumilia leo, kesho ata bana Masawe pale ana brown sugar, ataenda kwenye brown sugar. So tusijisahau sana. Imekuja era fulani hapa. Mi sio mkubwa wala sio mdogo, lakini nimeona wazee wamepiga miziki miaka yao yote mpaka leo. Nimefanya ngoma na King Kiki inaitwa Uko Wapi hivi karibuni. Namshukuru Mungu kwamba mzee wetu anaendelea vizuri. Lakini mzee kaja studio, alikuwa anaumwa miguu, kaja kuingiza vocal. Vocal kakaa pale inapigwa yani kama upepo piu, yani no matter what, kwamba hata kama hapa panauma, hapa panauma, yani mziki yani till you die. Unaona? Kwa hiyo sipendi sana kuhusisha sana mambo yangu personal public. Wakati mimi nachoenda kukiuza kwa ni mziki, ningependa watu wajue lifestyle yangu katika mziki. Huyu mshikaji wake huyu na huyu anafanya hichi na hichi na hichi. Kumbe wana watoto kupitia huko. Sio sana kujua vitu vingi kwa sababu naona sio content yangu, sio ninachokiuza.
Okay. Yeah.
Ila kuna watu ambao labda wanafanya hivyo kwa sababu wanajua wanachokiuza.
Sawa, kwa maana hiyo mfano ukiona issue kama Harmonize anafukua leo makaburi ya Diamond, sorry for asking kwa sababu uko kwenye mziki, huenda ukawa unaona una jicho lako na una comment yako. Vitu kama vile unavyoviona unakuwa na comment gani?
Kwa kweli no comment. Mi nadhani wao wanajua walipotoka. Mi kwa kusema kweli, yani hawa jamaa wote mi nawapenda. Nawapenda na nafurahia wanachofanya katika nafasi zao. Nishukuru kwamba kuzaliwa tu mjini kulinipa exposure sehemu, lakini pia mimi sikukaa sehemu moja. Mzazi wangu alinipeleka kijijini, nikakaa miaka kadhaa, nilisoma kijijini. Kuna kipindi niliwahi kusoma sehemu fulani huko mbali kabisa kwenye kijiji huko, tembea makilomita mengi, lakini nikasoma pia nje ya nchi kidogo, lakini pia exposure inabadilika badilika. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, naye ana hiyo exposure. Kwa hiyo nilikuwa sio vitu vinavyosumbua. Kunakuwa na labda kunakuwa na vision fulani ya familia, uwe tunaenda wapi? Unajua end of the day watu hawaishiishi tu, labda goli yetu hivi bana hivi, ba twende huko. Wanawake wanajielewa, huwezi kumpeleka bana wewe babu sikiza wala huku wapi? Inabidi ueleze mambo yako clear, naye asema okay hapo I'll go, but hapo asitaweza. Na yeah.
Okay. Mapopo imekufikisha wapi zaidi? Kibongobongo umeua sana sana. Sidhani kama kuna mahali Mapopo haijapigwa.
Mapopo bana imepenya sio tu Bongo, South Africa, tumeona sehemu zingine kama Zambia, Namibia, na Mozambique nadhani hapo. Kuna mtu alikutana na mimi akashtuka akadhani mimi ni mtu wa Mozambique.
Okay.
Sema mimi nimetoka Mozambique, nimekutana na Mapopo. Hatari.
Okay.
Na tukiangalia kwenye records hata za Shazam, tunaona watu wengi wameshazam kutoka Durban, asilimia almost 90, Gabon, New York. So Mapopo pia ikumbuke kwamba imehit sana pia Zanzibar. Zanzibar pale wanahitaji pale watoto wa kimjini wanahitaji. Wanapahitaji pale, wanapahitaji. Wanahitaji pale, yani kama ndio sehemu ya kutokea, yani wanaita. Yani kama unataka tobo, unataka kutokea visa fulani.
Ndo visa hivi.
Yani ukitaka visa unaenda zako pale ndo. Kwa hiyo pale kuna watu wengi wajanja na wana culture za watu tofauti tofauti. Alafu ni watu ambao hawakai sehemu moja. Wageni wanaingia wanatoka. Kwa hiyo kumbuka wale madj wanapiga zile ngoma, ile ngoma inaondoka na watu. Ndio hicho tunachokiona kinachoendelea. So Mapopo imenipa heshima, sio tu hapa bali hata ndio maana niliona hiyo vision wakati naimba, ndio maana sasa Afrika dunia nzima sikiliza kinanda. I saw it coming.
Kwanza nilianza kwa kuwasalimu.
Assalamu alaikum salam, ninatuma zangu salamu zikufikie salamu, sale salama salimu, Afrika dunia nzima. Sikiliza kinanda kutoka Dar es Salaam, sale sala salama salimu.
Na amsha mapondo na amsha
Amsha mapopo.